Mark chapter 2 from verse 1, Marko 2, tukasoma kuanzia mstari wa kwanza tukaenda hadi mstari wa 8. Amen. Na kuna mambo kadhaa ambayo tulielezea na tukasema ya kwamba breakthrough means breaking through. Ya kwamba breakthrough means breaking through. Na kwa hiyo wiki yote ambayo tumekuwa tuko pamoja, kuna mambo ambayo nimekuja kuelewa. Ili mambo yako yapate breakthrough, inakuwa determined with how close you are to your God. For you to experience breakthrough, inakuwa determined with how close you are to your God. Mbona niseme vile? Maana ili kamba zikatike, moto kwa mbali haiwezi kata kamba, lakini the more kamba zinakaribia moto, ndivyo navyo zinaweza kwa sababu ya ile heat zinaweza kukatika haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikaa, sijui kana kwamba umewahi pata mahali nyumba inachomeka, ukaona yule ambaye vile ulivyo mbali ndivyo joto ilivyo mbali. The way unaenda ukikaribia ule moto, ndivyo unasikia hata wewe mwenyewe ule moto unakudhuru. Na katika maisha yako, for you to experience breakthrough, you must be close to your God. Lazima uwe umemkaribia Bwana. Nilipokuwa naomba nikauliza Mungu, we need your breakthrough. What do we do? Nikasikia sauti niambia ni zaidi. Na nikajiuliza Mungu, na vile nadhania nimekukaribia, nikaona realize nimekaribia Mungu, lakini kuna kukaribia zaidi. Ni kuri gukuhĩrĩria na gukuhĩrĩria mũno. Nĩ mwanyita? Kuna kukaribia na kuna kukaribia zaidi. Kinachofanyika katika maisha ya watu wengi, watu wamemkaribia Mungu lakini hawajamkaribia zaidi. Na ndiposa breakthrough ziko tofauti, hazifanani moja na mwingine. Na nimekuja kujiuliza, wakati mtu anaokoka, immediately ameokoka, kuna baraka, kuna mambo, kuna ushuhuda huwa anashuhudia kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu immediately ameokoka, anapata wakati wa kumkaribia Mungu zaidi. Akisikia kuna maombi anakimbia kwa nyumba ya Mungu. Akisikia kuna kufunga na kuomba, ako wa kwanza katika timu ya kufunga na kuomba. But the more anaenda akikaa katika ufalme wa Mungu, ni yale mambo. Akisikia kuna maombi, nitaomba kesho, nitafunga siku nyingine, hapana, nitafanya wakati mwingine, hapana, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu amepata mazoea katika ufalme wa Mungu. Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
For you to experience breakthrough, umemkaribia Mungu. Tukaribie Mungu zaidi. Ambia mwenzako karibia Mungu zaidi. No, I have come to realize mambo mengine katika maisha yetu, the reason why hatupati upenyo ni kwa sababu you are so far to our God. We are so far. Mungu anapoangalia hakuoni. Mungu anapotazama hanipati, sababu niko mbali na ufalme wake. Mambo yale ninayofanya haiandamani na kumkaribia Mungu. We have a difference katika maisha yetu. Mtu ambaye anajua president na mtu ambaye wanajuana na president na mtu ambaye wanakaa na president, there is a difference. Mtu ambaye anajua president lakini hajulikani. Katika ufalme wa Mungu watu wengi wanajua Mungu lakini oh, ni cha watu wa ninakutoine. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mambo unless tuwe tunaishi pamoja, tuwe pamoja. Wakati unapika hapo chakula, unapika chapo chakula nzuri, hata kama tunajuana, nyinyi nyote tuwe tunajuana na pastor wenu, mutikiota kodehera inyiri inyuothe. Huyu alipika ugali, huyu hamwezi. Lakini tutakapoishi pamoja, there are blessings ambazo nita celebrate bila hata nikiwa, kwa sababu niko na wewe.
Nikarealize breakthrough zinapatikana kwa category tatu. Category ya kwanza ni ya watu wanaomjua Mungu. Na hiyo tu ndio wanakujanga wanatoa ushuhuda ingine fane ya kwamba Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mwathani agocwo. Nĩ thengio nĩ ndĩna wĩira tondũ Ngai nĩ anjũkĩririe ĩ mũrogi akuga atĩa. Niko na ushuhuda na ninafurahia Mungu kwa sababu Mungu alinirausha. Sikatai ni ushuhuda, lakini kuna ushuhuda zaidi ya hapo. Si hata mchawi aliamka. Si hata mwenye anakutusi kwa ploti aliamka. Hata yeye atasimama the same na wewe. Ukishuhudia na yeye akuja sema Bwana asifiwe sana. Niko na ushuhuda. Kuna wengi walilala hawakuamka pamoja nami. Mpendo wa Mungu, kuna ushuhuda zaidi ya hapo. Ambia mwenzako kuna ushuhuda zaidi ya hapo. Level number 2 ni ushuhuda wa kujuana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Niko na ushuhuda. Tulikuwa na Bwana. Tulikuwa sio wako. So wakati walikuwa waliachana. Kuna ushuhuda wa tatu. Mtu ambaye akisimama hapa anaposhuhudia moyo wake unalia bila hata kama hajatestify, ako na experience na Mungu katika maisha yake. Hata anaposimama, my life is a testimony. Oh, watu wengi wako Mungu alifanya, but there are people ambao their life is a living testimony. Bila hata kushuhudia akisimama, mumtazame mtaona this is a living testimony. Bila hata kufanya chochote, this is a living testimony. Sasa wewe unaona uko level gani ya breakthrough? Ya kujua, kujuana ama kuishi? Tarosho unamwambia sikasirike. Wewe uko level gani ya kujua, kujuana ama kuishi? Wacha hebu muangalie tena, muulize uko kiwango gani ya kujua, ya kujuana ama ya kuishi? Leo hii sisi zote tunajua president. Wacha president, MCA ninamjua. Wacha hata nisiende. But hata kama ninajua MCA wetu, kuna mambo ambayo siwezi experience kwa sababu ninamjua tu. Kuna kiwango kingine nikiingia tunajuana. For information tunajuana. But there are things ambazo sitawahi experience kwa sababu tunajuana. But let me tell you, the day we will live together with him. Siku moja ni sijui kama hapa niliwauliza. Leo hii ukiulizwa unataka president akufanyie nini, utamwambia nataka akufanyie nini? Leo hii umwambie president akwambie kuja, nataka uniambie vile ambavyo ungetaka nikufanyie, utanifanyia, unataka nini? Oh, kuna watu wangesema president nijengee lami kwangu, lakini mimi naweza ambia president, president tafadhali kuja uishi kwangu, ikara ploti. Let me tell you, kuna experience ya watu ambao wanajuana na wakati tutaishi na yeye. Tukiishi na yeye security ni 24/7. Tukiishi na yeye magari yanayoenda nayo tuko nayo kwa sababu tunaishi na yeye. Security ninatoka hata usiku wa saa 9. Ninatembea nje, ninajua kuna security. Kila nitakula hata sitataka kujua, maana tunaishi na yeye, inashughulikiwa na state. Oh, wacha ni kwa wakati utaishi na Mungu, there are things you will enjoy kwa sababu mnaishi na yeye. There are breakthrough ambazo unatafuta, lakini the reason why hazitimii kwa sababu unajua Mungu, bado hujaingia kiwango cha kujuana, bado hujaingia kiwango cha kuishi na Mungu. Ĩro ũcio ũngĩtũrania na Ngai. Do you know what I mean kuishi na yeye? Hata unapolala, unalala na unaota ndoto za Mungu. Ndio kirumana. Do you know kuna watu wakiota ndoto hata usiku akifogodha anafogodha tu matusi na amelala. Maneno yote ya Kikuyu imeanza na yeye na naielewa. Oh, and we need to experience breakthrough. Wapendwa, Mungu aliniambia tumkaribie. Ambia mwenzako karibia Mungu. Kuna mambo mengi yamekuzuia, but the reason why inakuzuia ni kwa sababu bado uko level 1 au level 2, bado hujaingia level 3. The time you experience level 3 ya kuishi na yeye, mpendwa, si hata mimi nawaambia Mungu aliniambia niishi na yeye.
Simu nawaambia Mungu aliniambia tuishi naye. Oh, nimkaribie zaidi. Wapendwa wa Mungu, I need, hata mimi nahitaji kumkaribia zaidi. Nadhanianga nimekuwa nadhania huwa nadhania kwamba nimemkaribia Mungu, kumbe sijamkaribia bado. Ananiambia nikaribie zaidi. For you to experience breakthrough, nikaribie zaidi. Na saa hizo nadhania na kutoka kuhoya, kumbe sijamkaribia. Na vile nasoma Biblia, kumbe sijamkaribia. Ui. Na vile ninatafutanga venye nitahubiria mtu neno kidogo tu, aongee kidogo nimhubirie, kumbe sijamkaribia zaidi. Kuangalia mwenzako umhurumie. Mwambie oye. Wapendwa wa Mungu, tukaribie Mungu zaidi. Maana tunaweza omba, lakini tunaomba maombi ya kujua Mungu. Sijui kana kwamba umewahi ona barua ya kujua mtu. Unamwambia vile unamjua, unaanzia story vile namjua. Nilisikia habari yako, niliona, and those people ambao wako level 1 ndio tu wanaonanga wengine wakitendewa. Bwana asifiwe sana. Niliona jirani alinunua gari. Oh, Mungu ainuliwe kwa sababu nilikuwa namuombea. Kwani wewe uta experience lini? Oh, jirani alifanyiwa. Wewe tu watu wa level 1 ni kujua tu. What they know ni kile Mungu ametendea wengine, sio vile wametendewa. Agocwo harĩ inyuĩ. Ambarario mũhonokia. Agathwo rĩngĩ. The people who are in level 1 linisumbua. Hata oh my God. Hana neno lake anaweza kutia nguvu nalo. Kile anachokuambia ni Ngai wa Ibrahimu ũrĩa ekĩire Ibrahimu ti ũrĩa ekĩirwo. Agocwo Mwathani. Nina ndĩragoca Ngai hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu, alafu maushuhuda mengine ni una hadi unashindwa. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aracereire Ibrahimu karĩ ira. Hĩndĩ wakati alitembelea Ibrahimu, nikaona malaika watatu wamekuja. Kwani kama alikuwa pale, si hata wewe utembelewe. Ambia mwenzako tembelewa. Ai. Ushuhuda mwingine, you have to experience mambo yale yako kwa hii neno. Kutana nayo, utoke level 1 for you to experience breakthrough. Toka level 1. Kujua tu, kujua. Asifiwe sana.
Amen.
Level 2, kujuana. Kujuana. Kujuana na Mungu. Watu wanaojuana wanaweza kutenda kitu. Level 2 ya breakthrough ya kujuana. Huyo mtu anaweza pata upenyo lakini anaweza hama anytime katika ufalme wa Mungu. Sio kanisa, ufalme wa Mungu. Maana mtu anaweza hama kanisa lakini bado anajuana na Mungu. And I have no problem on that. Lakini mtu anaweza juana na Mungu lakini anaweza hama. Na kama unataka kuamini, si uniambie watu wale ulikuwa unajuana na wao na leo hii hamuongei. The only thing amebaki nayo ni vile ulikuwa unamfanyia kitambo, mambo mazuri ulikuwa unamfanyia kitambo. Nimekuambia level 1 ni ya watu wanashuhudia vile wengine wanatendewa na Mungu. Level 2 ya kujuana na Mungu, yale mambo walikuwa wanatendewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwaka wa 2001 nilikutana na accident, Mungu akaniokoa. Huyo Mungu sina ubaya na hiyo ushuhuda. Mwaka wa 2010 kuna wakati nilikutana na shida, Mungu akaniokoa. In 2025. What happened? Ni kuonyesha watu wako level 2. Nilikuwa naamka kitambo naomba kutoka saa 8 hadi saa 10. Kukaenda aje? Mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, gwathire atĩa? Ui, rĩu na nĩkĩ mũrauga inyuĩ? Ni nini mnasema? Kitambo maombi ni mimi nilikuwa naishi na funguo ya kanisa, uketunywo kana kanitha ũgĩcinwo. Nilikuwa intercessor, mambo yanatendeka. Hiyo ni breakthrough ya level 2. Yale uliishi kutendewa kitambo. And this is my prayer, tuingie level 3 ya kujuana. Nilipokuwa nimelala, Kabla kukuche leo, Mungu alinitokelezea na mambo, Mungu akanionyesha kwa maono. Imagine, hiyo ni ushuhuda ambayo inatujenga ya watu wanajuana, wanaishi pamoja na Mungu. Ukisema ni kupeana ushuhuda wa miaka yako ya wokovu, you can tell 2021 what happened, 2022, 2023, 2024, tuko 2025. Januari ni nini kilitendeka? Mungu akakuja kusimamia. Hii wiki ni nini Mungu amekufanyia? Ya kwamba mnaishi na Mungu, you experience vile Mungu alikufanyia. Ambia mwenzako you need breakthrough.
You need break.
Mwambie vizuri unahitaji upenyo. Oh, lakini kuna wajibu wako, kuna yako ili upate upenyo. Mpendwa, ishi na Mungu. Wacha Mungu aishi ndani yako. Wacha Mungu akae ndani yako. Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7. Sijui mahali mambo mengine yametoka. John 15 verse 7. Yohana 15 mstari wa 7. Nataka tuanzie verse 5. Nikuonyeshe kitu. Mstari wa 5. Yohana 15 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Zote tumefika pale. Asifiwe sana. Yohana 15 mstari wa 5. Mungu ni mwema, stima zimepotea Nanyuki yote. Sio hapa tu. Yohana 15 mstari wa 5. Watu ambao wanaishi na Mungu hata stima zipotee wasikiangi kama hakuna Mungu. Wanasikianga bado Mungu. Verse 5. Inasema nini walio na Biblia? Unajua tumezoea kusoma kwa screen. Leo zote tunainama kila mtu kwa Biblia yake. Inasema nini mstari wa 5? Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, nami ndani yake, huyo huwa anafanya nini? Huzaa sana. Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. My God. Bila Mungu there is no breakthrough. And this is their people. Hii ni level ya tatu ya watu wanaoishi na Mungu. Experience ya Mungu, ya breakthrough ya watu wanaoishi na Mungu. Unapolala unasikia Mungu. Ukiamka Mungu. Ukikula unasikia Mungu. Ukitembea unasikia Mungu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaa ndani yangu nami ndani yake. Hoho. Mungu hawezi kaa ndani yako ikiwa hauko ndani yake. Ni wajibu ya, it is your responsibility. Kwanza kuchukua hatua uingie ndani ya Mungu ili Mungu akae ndani yako. Akikaa ndani yako, yeye akae ndani yako, wewe ukae ndani yake. Maandiko inasema nini? Utazaa sana. Ya Kiingereza inasema he the same bringeth forth much fruit. That is the experience of breakthrough. Breakthrough ni wakati uko na mazao. Oh. Na kama hauna mazao, lazima ujiulize, mazao haya ni shida ni nini? Kiini cha hii shida ni nini? Ni kwa sababu kuna mahali ulitoka nje ya Mungu, naye Mungu akatoka. Atukuzwe Mwokozi. Wakati Mungu ako ndani yako, huwa ana affect your living. Ana affect maongeo yako, ana affect kutembea kwako, ana affect kile unakula. Wacha niwaambie na kitu ambacho mtaelewa. Mtu ambaye anatembea na mtoto na mtu ambaye mtoto ako ndani yake, experience ni tofauti. Mtu ambaye anatembea na mtoto hawezi kula chakula cha mtoto. Ukweli ama si ukweli? Mtu ambaye anatembea na mtoto Hawezi taka kukula kile mtoto anaitisha. Lakini mtoto akiwa ndani yako utakula kile mtoto anataka. Hamjanielewa? Nishikeni vizuri. Yeyote anatembea na mtoto, mtoto aseme anataka kukula mawe, wewe uko mzazi utakula mawe? Nikiulia utakula mawe? Mtoto akitembea lilia doli, wewe utalilia doli? Ate katoto kanalia nataka doli, naona kamia mama, na hata mimi nataka doli. Haiwezekani. But when the child is in you, ndio unapatanga wamama wakitafuta mogoa. Kwa sababu ni kitu kina demand kiko ndani yao. Ndio unapata mama hataki kitunguu ikinuka, ni kitu kiko ndani yake. Ndiposa unapata anaweza salimia mtu, ukimsalimia leo, kesho hataki maneno yako. Sio yeye anakataa, ni kile kiko ndani yake. Hata walking style inabadilika. Ukweli ama si ukweli? Hata kuketi kunabadilika. Wacha hivyo, hata mavazi yanabadilika. Kaleso atarehũraga akambia kwĩikĩria. Ni nini kilicho ndani yake kimedemand mambo mengine. The time yule mtoto atazalika, ataondoka ndani ya yule mama, yule mama yale mambo alikuwa anafanya inafika mwisho. Oh, Mungu atusaidie. Tunahitaji kutembea na Mungu. Wapendwa, tembea na Mungu. For you to experience divine breakthrough and great breakthrough, tembea na Mungu. Oh, wacha Mungu aishi ndani yako. Kana ndĩkie mũtiranyita. Ama mnataka pokeeni upenyo, pokeeni, mnainuka, amen. Pokeeni upenyo, mtainuka, amen. Wapendwa, hautainuka kama Mungu hako ndani yako. Ukiishi na Mungu atakuelekeza mahali ambapo anataka ukae. Nikwambie kitu. Do you know, kwa sababu wengi wetu tuko level 2 kujuana na Mungu. Tukiingia level 3 ya kuishi na Mungu, mambo mengine unafanyanga utaacha kufanya. Waacha kufanya. Mambo mengine unasemanga utaacha kusema. Kwa sababu utaenda kusema uogope. Acha. Bwana asifiwe sana. Kuna viwango lazima ukiexperience, yani kuna mambo itabadilika katika maisha yako. Si kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu kuna mambo yamepatikana ndani yako. Mungu atusaidie tutembee na Mungu, tuishi na Mungu ndani yetu. Unapolala wacha Mungu aonekane. Unapolala ishi na Mungu. Mtu mmoja niliambiwa, maana sijawahi safiri na ndege. Ukisafiri na ndege ukilipa, maana naamini Mungu nitaenda Israel. Simngenipigia makofi. Na Israel nitaenda Israel. Na nitakuwa live niwe naonyesha mahali kaburi ya Yesu iko. Ama tutaenda na nyinyi. Oh, tutaenda na nyinyi. Tuihure nda-inĩ ya rwĩgĩ tuthiĩre rĩera-inĩ. Atukuzwe Mwokozi. Maana kuna kitu nataka, naamini Mungu nitapata. I'm looking for a shofar. Kuna kitu inaitwa shofar, ni kipembe kina sauti mzuri, ina uungu na itafuta. Unapoingia kwenye ndege, unapolipa kuenda, unalipa kuenda na ile siku utarudi unakuwa umelipa. Sorted. Pale hakuna ya kwamba kuna kununua chakula. Already umelipa. Sasa nataka imagine mtu ameingia kwa ndege, anaulizwa, kuna tusichana tunakujanga tukiwa tumetulia vizuri, tumevaa somehow smart. Kanakuja, excuse me sir, madam, what can we serve you with? We. Kwa sababu ya shida haujui umelipa, unamuuliza kwanza ni pesa ngapi? Anakuambia unataka nini? Una imagine mfuko hauna pesa, unaona hapana sitalipa. Na nikienda nikute sina do. Already umelipa. Leo hii enda kwa jaribu kwa airport, haujalipa fare, ujaribu kuingia, mpendo utatolewa pale mbio. For you to experience breakthrough, divine breakthrough, live with God. Wacha Mungu aishi ndani yako.
Wakati Mungu anaishi ndani yako, nimekuambia kuna mambo itabadilika katika maisha yako. Wapendwa, kuna ndoto zingine tunaota kwa sababu tunajuana, hatuishi na Mungu. Ndoto zingine tunaota kwa sababu tunajua Mungu, yeye hatujui. Kile Mungu anataka ni tuishi na yeye. Ambia mwenzako ishi na Mungu. We need to find breakthrough. Live with God. Oh, let God live in you. Huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Si Sunday kuna kitu tulikuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Kuna wageni mliona wametoka nje. Walitoka wapi? Ni akina nani walitumika? Kwa nini mlitumika? Kwa sababu mko ndani yake na yeye ako ndani yenu. Na ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba vile ambavyo kulitendeka hata katika maisha yako, kwa sababu ya kuishi na Mungu kufunguke.
Amen.
Mfungukiwe.
Amen.
Verse 6. Stima zimefanya vizuri. Sasa hapo hata inama. Verse 6. Haya. Wewe nawe. Verse 6. Maandiko inasema nini? Mtu asipokaa ndani yangu, sio Ndirangu, ndani ya Kristo, hutupwa wapi? Mtu yeyote asiyekaa ndani ya Kristo hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Kwa hivyo breakthrough inapatikana kwa sababu ya kuishi, si kwa sababu unatembea. Niletewe kisu. I wish hawa wazee wangekuwa wamerudi na ningepata kisu nikuonyeshe. Niendewe kisu kisha ni haraka, kitchen haraka nikuonyeshe kitu. Tunafanya na experience haraka. Na kunyauka, watu yakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Kwa nini yatateketea? Kwa sababu hayako ndani ya Kristo. Tunataka tupate upenyo mkubwa. Si mnahitaji upenyo mkubwa? Unahitaji upenyo wa fedha, unahitaji upenyo wa maisha. Mpendo wa Mungu, ishi ndani ya Kristo. Ishi ndani ya Kristo. Nimekuambia kuna level tatu. Level ya kwanza ni ya kujua Mungu. Level ya pili ni ya kujuana na Mungu. Level ya tatu ni ya kuishi na Mungu. Minister Daniel, kuja nikutumie. Rudi verse 5. Rudi verse 5. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaa ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Sasa nataka ukate hii tawi. Victor, inachukua ama umelala? Nataka ukate. Thank you. Sikiza, nataka ushike tu hivyo. The survival ya hii tawi sio Evangelist Daniel. Kusurvive kwa hii tawi ni kuungana na hii mmea. Your survival haiko kwa pastor. Your survival haiko kwa kanisa. Your survival iko ndani ya Kristo. Kama unataka kunawiri, ungana na Kristo, wacha kuungana na kanisa. Imagine leo kuna mambo nitasema wengine watakasirika. Watu wengi wameungana na kanisa lakini hawajaungana na Kristo. Mtu anadhania kwa sababu nimeingia kanisa nimeokoka. Mpendwa, ungana na Kristo, maana wengi wataondolewa, wengi watanyauka. Yeyote asiyekuwa na mazao, hamwezi kufanya lolote bila Kristo. From now, death ya hili tawi imeanza. Kifo cha hili tawi imeanza. Ona mũngĩkorwo anyitĩte sakato paradia, yeye hautakauka. Na kuombea wewe, hata ukiona ninajaribu venye tu naomba natokwa na jasho na choka, ndivyo kanaenda kakihoha. Tondu ti mahoya ni kunyitana na haha. Ũguo nĩguo Kristo atũmbĩte. Nikwambie kitu, huu mmea unaweza survive bila hii, lakini hii tawi haiwezi survive bila ile mmea. Wapendwa wa Mungu, Vile mmeona ndugu amekuja amekata, ndivyo maisha ya watu wengi wanaohitaji breakthrough, kumbe hawajajuana na Kristo, ndivyo inafanyika. Verse 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Asipokaa, verse 6, rudi nyuma kidogo. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Leo hii tumekata hii, mnangojea tutaiweka kwa madhabahu? Yeah? Tutaiweka wapi? Yeah? Nje. Ikikaa nje, what will happen? My God. Wapendwa, hebu nielewe na mnielewe vizuri. Yeyote ambaye anataka kuexperience breakthrough, ishi na Kristo. Wacha Kristo akae ndani yako. Wacha wewe ukae ndani ya Kristo. Ukikaa ndani yake na yeye akae ndani yako, mpendwa, tutaona mazao. Tutaona mazao. Hautahitaji kusema umeokoka. Matendo yako itasema na huyu mtu ameokoka, huyu ameokoka, huyu vile anaonekana ameokoka. Verse 7 inasema nini? Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani. 1 2 3, tuanzie 1.
Na maneno yangu
Ombeni mtakalo. Sikiza, ombeni mtakalo.
Lote.
Gari ni yote. Yeah? Nyumba ni yote. Hai. Ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. If you need breakthrough, this is a secret. Kaeni ndani yangu na maneno yangu ya imagine, oh God. Ukae ndani ya Kristo, so usome Biblia. Oh, kama usomi Biblia kuna shida. Korwo nduthomaga kiugo haha eno. Wati. Na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote makatozagadia. Wewe inua mkono wako hilo lote ambalo unahitaji. Katika jina la Yesu, moja, nahitaji, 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 nahitaji katika jina la Yesu. Tunatangaza siku ya leo mandetoria baganda rekatariba baba. Baba, we need your breakthrough, need your breakthrough, breakthrough ya maisha, breakthrough katika hali zote. Twahitaji upenyo wako Bwana, tusaidie Bwana, tunakuhitaji katika jina la Yesu. Oh, in Jesus name. Zima zima ile ya chini kabisa, hiyo ya chini kabisa, ya chini ya. Thank you. So hebu angalieni verse 7. Ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Magai arokuhe kiu gĩothe ũrenda.
Amen.
Magai arokunengera.
Amen.
Hebu kwa sababu akina nani Opio, nikubalie kwanza nisome Kikuyu. Mnikumbushe tukimaliza tutaweka ile ya nyumbani. Leo tuna download ya nyumbani, sawa? Niwekea Kikuyu. Ndugu, unaweza keti, tulia tu pale. Ili nikikutumia tu nitakutumia tena. Tulia tu hapo. Haya, hilo lingine ukae tu na hiyo tai nyauke. Hiyo hata ukijaribu kuomba, mimi ninapoendelea kuomba, wewe endelea kuiombea. Mimi ninapoendelea kuhubiri, wewe endelea kuiombea. Tuone kama itafufuka kwa jina la Yesu. Tuone, tuamini leo. Maana tuna wacha ni hivi ndivyo watu wengi wanafanya. Unajua huko ndani ya Kristo na unaendelea kuomba. The more unaendelea kuomba ndivyo maisha yako imezima. Haleluya. Sasa venye imezima ndivyo nasemea. The more unaendelea kuomba ndivyo maisha yako inaendelea kuzi. Ni mixer. Amen. Inasema nini? Mũngĩikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciao cikare thĩinĩ, hoyai o kĩrĩa gĩothe mũngĩenda na nĩmũkũheo kĩo. Kĩrĩa gĩothe, ti nuthu, sio nusu, yote. Ni mimi nimezima hii, usiwe na stress. Chocho, kila kitu ambacho mtahitaji mtapata. Rudisha Kiswahili ama Kiingereza. So Number two. Number one, live with Christ. Number two, for you to experience divine breakthrough, make room for Jesus. Make room for Jesus. Unataka familia yako inawiri? Make room for Jesus. Unataka mambo yako isimame? Make room for Jesus kwa hiyo mambo. Tunataka kanisa isimame. Let us make room for Jesus in this church. Hiyo biashara unaona ikienda chini, make room for Jesus in that business. Oh yes. Bwana asifiwe sana. In the book of Luke chapter 2, 5. Amen. Luke chapter 5. Luka 5. Luka 5 mstari wa kwanza. Luka 5. Niwekea Kiswahili. Tuwekea Kiswahili. Luke chapter 5 verse 1. Maandiko inasema ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Mstari wa mwingine, verse 2. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Mstari wa mwingine, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake nani? Simon. Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi katika chombo cha Petro, akawafundisha makutano akiwa chomboni. Mstari wa mwingine, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha. Verse 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Kuna mstari nataka urudi nyuma kidogo nikuonyeshe. Verse 4. Rudi mstari wa 4. Mstari wa 4 inasema nini? Hata alipokwisha kunena, verse 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Watu ambao hawana breakthrough huwa wanafanya kazi ya kuwachosha, but no result. No result. Unajitoa mhanga but no result. Umefanya mambo mengi, no result. Kwa nini? Haukutengeneza room ya Kristo Yesu. Maandiko inatuonyesha Yesu katika mziwa moja. Watu wamekuja kusikia neno. Wanaposikia neno la Bwana, ni nini kilifanyika? Maandiko inasema watu wakawa wengi. Amen. Watu wakazidi, wakaongezeka. Walipoongezeka, maandiko inasema akaona vyombo viwili, akauliza Petro, songesha moja. Maandiko inasema Petro akasongesha yake, na alipoisongesha, maandiko inaelezea vizuri, Yesu akasimama kwa hiyo chombo, na aliposimama akaanza kufundisha watu. Alipofundisha watu, akaambia Petro, nimetumia chombo chako mkubwa, fanya hivi, ichushe pale, itwike pale kilindini, hapo ndipo utaenda kuvua samaki. Petro akaanza story. Maana according to the research, pia utatuambia samaki huwa zina mtu anavua mchana ama usiku. Kwa nini usiku? Juu ya giza. So ukiwa na giza samaki zote zinakuwa blind. Imagine the whole night. Unapovua usiku, kivuli yako haireflect kwa samaki.
Kwa sababu hakuna jua. So samaki zinaingia kwa neti yako haraka. According to Petro, niko na experience ya kuvua samaki, niko na experience ya uvuvi. Sijawahi kuona kwa hizi ukivua. Hii ni mara yako ya kwanza. Lakini akamwambia, sikiza, ni mchana sikatai, ni nyinyi mling'ang'ana usiku mzima. The reason why hamkupata breakthrough usiku ni kwa sababu hamkutengeneza room yangu. Now, sasa wekeni, nimekuja nimesimama. Mambo yale yatafanyika kwa sababu yangu kutengenezwa room, mtavua nyingi sana. Maandiko inasema akamwambia, kwa sababu ya maneno yako Bwana mkubwa, tutashusha. Walipoweka, maandiko inasema wakavua samaki. Natangaza watu watakaoweka room ya Yesu waanze kupata mavuno kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo biashara, make room for Jesus. Hiyo ndoa, weka room for Jesus. Mambo yote, make room for Jesus. Tengenezea Kristo nafasi. Wacha Kristo apate nafasi katika maisha yako. Make room for Jesus. Si unaona sio tu kuambiwa pokea. There is your responsibility. Katika maisha ya watoto wako, make room for Jesus. Watu wengi wanafurahia sana, wanapata nafasi wakati watoto wanaenda mchezo, unawapea pesa waende mchezo wafurahie. But je, ni wakati gani ulipata wakati wako na watoto ukawaambia kujeni tuombe, mkawaomba na ukachukua Biblia ukaambia mtoto keti hapa, ukaanza kukasomea Biblia, sikiza. Katoto kanashindwa ni nini unakaambia, kumbe ni room unatengeneza, akajui ni nafasi unatengeneza. Waambie waachane nayo. Waiache ikiwa idle, isizime tu screen. Na hata ikizima izime sasa. Let us make room for Jesus. Hata kwa hii kanisa, wapendwa, let us make room for Jesus. Tukubalie Kristo nafasi yake. Kuna mambo Kristo anataka kufanya, lakini kile kinahitajika ni kumpea nafasi ya kufanya mambo. Wapendwa, Pastor Ndirangu hawezi. Ambaye ako na uwezo ni Kristo. Tupee Kristo nafasi, muone mambo yale atafanya. Tunahitaji upenyo, sikatai, lakini number 1, ishi na Kristo. Number 2, make room for Jesus. Ambia mwenzako, make room for Jesus. Revelation chapter 3 verse 20. Revelation 3 verse 20. Ufunuo 3 mstari wa 20. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come into him and will sup with him and he with me. Ufunuo kule chini kabisa ya mwisho 3 mstari wa 20. 3 mstari wa 20 ya Kiswahili tu. Oh, wacha nikuonyeshe wanaofanya tengeneza nafasi na Kristo kile kinafanyika. Hebu someni 1 2 3 go, na tusome kwa sauti. 1 2 3 go. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Ongoja. Anayebisha ako ndani ya nyumba ama ako nje ya nyumba? Anayebisha anakuanga wapi? Oh, so Kristo ako nje kwa sababu alifukuzwa. Utarosho gimuli, ulifukuza Kristo kweli? Oh, ukiona anakasirika mwambie, muulize tu tena, kwani ulifukuza Kristo? Inasema nini? Tazama, tuendelee tena 1 2 3 go. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitafanya nini?
Nitakula pamoja naye, pamoja nami.
Na yeye kufanya nini? Nani na nani?
Mimi na yeye.
Mimi na yeye? Yeye ni nani? Haleluya. So Kristo anauliza, je, unataka kufurahia lakini niko nje. Oh, anasimama tu kwa mlango, anasema hikulira ma. Oh, ndugu nifungulie. Kuna makubwa ambayo nimekuletea, nifungulie tu wewe. Labda mtu ambaye amemfungia nje Hataki Kristo ndani yake ni mtu ambaye analala njaa. Ni mtu ambaye anatafuta inaitwa nini ile? Sio smocha, pizza. Yaani hata wacha pizza, hata githeri hawezi kukula. Kristo anamwambia unataka tu kukula, niko mlangoni nabisha, nikubalie niingie. Nikiingia moyoni mwako tutakula na wewe. Nikiingia moyoni mwako utakula na mimi. Ai! Kristo tunamuita mfalme wa wafalme. Ni mfalme yupi wa hapa duniani mkikula na yeye utafurahia? President ambaye ukijipata naye mkikula naye ni nani unaweza furahia? Oh, mnaona kwa mahali mnaenda? Do you know Christ is greater than Trump? Hata ukifurahia kuna furaha ni kumaanisha nini? Vile utasikia ukikula na MCA kuna furaha zaidi, maana ukikula na MCA na MP ni gani inakaa kuwa na furaha zaidi? Yeah? Kukula na MP na governor ni gani inakaa kuwa na furaha zaidi? Kukula na governor na CS ni gani inakaa kuwa zaidi? CS na president ni gani inakaa kuwa tamu zaidi? Prezo. Do you know kuna furaha ingine zaidi ya prezo? Kila unatafuta tu ni kidogo sana. Ile furaha unatafuta ni kidogo. The reason why tumerembeka ni kwa sababu ya mfalme wa wafalme. Tumemkubalia katika maisha yetu. Can I tell you something? There are days unajipatanga hauna kitu ya kukula. Si niwaambie ukweli. There are days wewe unapata hauna kitu ya kukula. Unauliza Mungu, na wewe na mangai hivyo? Serious. Serious. Ati hatu sitakula. Guy serious. Kuna siku ni moja siku hata na shilingi. I remember nilienda town nikawa niko na njaa. Na ndire ndahuta rĩngĩ tondũ ndahũtire mũthenya ũcio. Unaguza mfuko hauna. Ukijaribu fuliza haikupei. Ai, ngĩũria rĩu ngwĩka atĩa? Ngĩra Ngai, Mungu uko serious sitakula? Na hii ni njaa. Yaani unaona hata kimero kikipita unasikia utamu. Ingawa iko kwa mdomo yako. Alafu wakati mtu ako na njaa unasikia maarufu. Oh, nikasikia harufu ya nyama. Unaona nyama wakati kana kako fry. Nikasikia kaharufu katamu. Oh, Mungu hauko serious. Huyu hata asikumwambia. Nikapigiwa simu moja. Nikaulizwa, "Pastor, uko wapi?" Nikamwambia niko hapa mahali fulani. Ninaweza kuona? Nikamwambia leo ama nikupee siku. Akaniambia kama inawezekana saa hii ninaweza shukuru. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza tukutane wapi? Akaniambia kuja kwa hoteli fulani. Njoka ciathirĩire hau. Nilipoingia akaniuliza itisha chenye unataka. Sasa nikujiuliza sasa nitaitisha nini? Aya, nikaangalia. Ngiona ndigwetia njahi. Wewe unaweza itisha njahi? Nikaangalia njahi nazipenda lakini nikamwambia nataka pilau beef. Akaniambia leta, akasema hata mimi niletee kama hiyo. Akalipa. Tukaongea tukaongea, mimi nikakula. Nikimaliza akaniambia na ganiaje ilete kunengere kido, nikapatiwa. Sasa nikaanza kujiuliza na ngeuka hii. Nikakumbuka niliporudi stage sikusikia harufu nyingine ya chakula. Kumbe ni marima makuhingũkĩte rĩu mathingwo. Nikwambie kitu, kuna baraka unataka kufurahia, fungulia Mkristo mlango, aingie tu ndani yako. Oh, utakuwa na maushuhuda, utakuwa na maushuhuda. Si niwaambia siku moja Mungu alinitumia bodaboda za mbinguni. Na hiyo ni ya bodaboda, hiyo ni ya matuine, hiyo ni ya mbinguni. Bodaboda ya mbinguni. Natoka nyumbani usiku, ninatoka nikikuja, nagojea masaa ifike saa 3. Acha hata nimalize. Inapofika saa 3, maana sina fare, niko tu na sadaka. Ninatoka Sweetwater Food. Nikavalia bag, nguo zangu, mafuta, to the brush, to the paste, nikaweka tayari. Nikaanza safari. Nikitembea siombi left. Ndiye nabia na ni sadaka ndiye kuhutia. Nikiwa kwa barabara mtu akakuja akasimama hapa.
Akaniambia umeenda wapi? Nikamwambia nimeenda Baraka. Akaniambia kalia. Wapendwa, nikakalia pikipiki. Akaniuliza unaenda Baraka wapi? Nikamwambia ukifika Baraka Center kidogo tu kuna kanisa iko hapo imejengwa mpya. Akaniambia mabati yeye, akaniambia nimeiona. Alinileta hadi hapa. Nikadhania anaenda town, nikasikia imerudi nyuma. Wewe kwa ndugu ni hapa twini. Kwa nini hiyo alifanyika? Kufungua mlango. Kristo akaingia ndani yangu. Nimempea nafasi. Making room for Christ. Nikuambie kitu ambayo utaanzisha bila kutengeneza nafasi ya Kristo, ikianguka wacha kutafuta Kristo. Wacha nirudie tena. Jambo lolote utaanzia bila Kristo, likianguka wacha kutafuta Kristo. You are too late. Ni wewe ulifungia Kristo. Wakati unaanzia jambo, Kristo anabisha. Oh, nifungulie niingie ndani. I remember wakati tulichukua zile cards, tulitoa cards. Hata zimejaa hapa ofisi. Nilipokuta my bishop alizishika akaziombea na akaambia Mungu, maandiko inasema fedha na dhahabu ni zako. Na Ngai wa matu-inĩ andũ nĩmaneagwo kandi na makaga gũcokia. Ngai wa matu-inĩ ona mangĩaga gũcokia, Ngai heana mbia. Ona maga heana.
Ucokie.
Akaniambia shika. Sikuwa nimekata hata moja. Alipomaliza nikamwambia now I have an opportunity ya kwenda kuzikatakata. Nikaanzia kuzikatakata. Wapendwa, watu wengi hata wenye mimi nilipea kadi almost 30 wenye wamejirudisha hata hawajafika 5. Andũ 25 gũtirĩ ũracokirie ona kamwe ka merĩ na igana. Unajua ni nini? Making room for Christ. Yawezekana hata wewe wengine uliita wakakutusi. Mmoja aliambiwa niĩ ndicangagĩra kanitha. Niĩ ndingĩcangĩra kanitha. Ndĩrera Ngai, Ngai tondũ ndũcangagĩrwo rĩ, ona ndũgacangĩre mũndũ ũrĩkũ. Mimi niliambiwa kama kumwĩra mandererire Ngai na ũrĩa ũraigua ndĩramwĩra nake angĩkorwo na thĩna rĩ, akũnengere kandi ya kanitha rĩ, ũmwĩre na ithuĩ kanitha nake Ngai no ndacangagĩra kĩ ndũrĩka. Atengeneze room ya nani? Semeni ya Kristo.
Ya Kristo.
Si unahitaji upenyo sasa? Si umeona siri? Ishi na Kristo. Toka level 1 ya kujua Mungu, toka level 2 ya kujuana na Mungu, ingia level 3 ya kuishi na Mungu. Number 2, make room for Jesus Christ. Situsimame zote kwa jina la Yesu. Mambo mengi sana nimeacha, mnikubalie, mambo mengi sana nimeacha. Maana kuna ingine ya overcoming your paralysis, kuna ingine being in the right company, refuse to be denied, remove the lid of human limitation, hearing God's voice, obeying God's voice, have the capacity, don't be selfish, be humble. Ni mambo mengi sana tunahitajika kufanya, but those two, wacha niwaambie hii ya tatu, wanaoandika waandike. Number 3, overcome your paralysis, ama overcome your weakness. Overcome your weakness. And I tell you this thing, don't build on your weakness, build on your strength. When you build on your strength, your weakness becomes your weakness. Kuna kitu niliandika siku moja, nikaandika major on your major and minor on your minor. Kumaanisha nini? Focus on your strength. Focus on your strength. Unaona yale mambo muhimu, focus kwa hayo katika maisha yako. Inua mkono wako mbele za Bwana. Ambia Bwana akusaidie. Oh, ambia Bwana, naomba siku ya leo Nataka kuishi na wewe, niishi na wewe katika maisha yangu niishi na wewe Bwana. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana usiponisaidia. Tusaidie Bwana, tusaidie Jehova, tuongoze Roho Bwana, tuongoze Mfalme katika jina la Yesu. Bwana, tunahitaji upenyo, na upenyo ambao tunahitaji Bwana, wewe ndiye uliye na msaada wetu, wewe ndiye ambao unaweza kutusaidia. Tuongoze Jehova, tushindanie, tutetee Bwana. Kaba shekete baganda Ngai onani nĩndĩrabatara gũtũrĩkania, ndahoya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai ũrotũteithia, Jehova Ngai wa matu-inĩ ũrotũtongoria, tuhe hinya waku Ngai. Twaomba Bwana siku ya leo ya kwamba Jehova tukatengeneze nafasi yako, tukatengeneze room for you katika jina la Yesu. This is our desire, to dwell with you, Lord, not to walk with you only, but we desire to stay with you, to live with you, to dwell in you and you dwelling in us, katika jina la Yesu. Twakuinua Jehova, twatangaza nguvu, twatangaza ushindi wako katika jina la Yesu. Rakababababoria, saidia wapendwa hawa, waongoze Jehova, waongoze Mfalme. Oh, twakutegemea Bwana, twakutegemea Bwana, twakutegemea Jehova katika jina la Yesu. Oh, kwa kuwa wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza. Colossians chapter 1 verse 27, Wakolosai 1 mstari wa 27. Nataka uweze kuangalia, nikuonyeshe jambo, nikuonyeshe kitu kwa haraka. Wakolosai 1 mstari wa 27. 1 mstari wa 27. Hebu angalieni hapa kwa Kiswahili vile inasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Ya Kiingereza, usiende kwa Kiingereza. Ya Kiingereza inasema, to whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles. Wapendwa, we are Gentiles. Sisi ni watu wa mataifa, maana hatujazaliwa kutoka kwa Uyahudi, hatujazaliwa kutoka kwa Israeli. Kuna utajiri wa utukufu wa Mungu kwa wote wanaoishi na Mungu. Chochote Mungu aliahidi wana wa Israeli, ukiishi ndani ya Mungu mpendo, unakipokea. Chochote Mungu aliahidi in the book of Genesis chapter 12 from verse 1 and verse 2 and verse 3, chochote aliahidi ni chako, ni chako. Inasema nini? Nao ni Kristo, na wakiwa wapi? Kristo akiwa nini? Tumaini la utukufu. Kristo akiwa ndani yako, mkiishi na Kristo unapata tumaini la utukufu, the hope of glory. Yeyote ambaye Kristo aishi ndani yake hakuna tumaini, hakuna tumaini. Lakini Kristo, ukiishi na Kristo kuna tumaini. Hata kama ni kubaya kuna tumaini. Si ukiangalia unaona uchumi ni mbaya. Wewe nikikuangalia naona unakaa vizuri sana, uhanabia, uhanalii, kwa sababu Kristo ako ndani yako. Imagine tarora ũcio ũngĩ ũmũrie rĩu ũngĩnjĩra ũhana rĩu thĩna ũrĩa kũmĩte na ũguo wĩ mũthaka rĩ, ta mũrore wega ũmwone na ũguo wĩ mũruru, wĩ na kĩũthiũ gĩthaka, kaũthiũ gathaka karagucĩrĩria. Alafu hapo aseme ni kubaya. Ni kubaya wapi? Ni kumaanisha Kristo ako ndani yake, kuna tumaini. Tumaini la nini? Do you know you can have money but with no glory? Unaweza kuwa na utajiri, unaweza kuwa na mali lakini hauna utukufu. Unaweza kuwa na gari 10, hata unajua ni gani ukifinya remote piti yenye italia ndio unachungulia, lakini hauna utukufu. No mage iguru magania magekwo thĩ, unashuka kutoka juu, maajabu yakifanyiwa hapa duniani, lakini bila utukufu ni bure. Mpendwa, unaweza ishi vile life so simple but with hope of glory, with hope in your life, with hope in your family. Mpendwa wa Mungu, unaweza kosa kuona wengine wanapoenda dufe kudufu. Si mnajua hiyo? Wewe huwezi, na kama utaenda labda uende Kerieri. Mpendwa wa Mungu, as long as you have hope, ringa nduthi ĩyo Kerieri na ume wĩ mũkenu.
Sometimes jitengenezeni furaha wapendwa. Oh, katika jina la Yesu. Na watangazia utukufu katika maisha yenu. Na watangazia breakthrough katika maisha yenu. Mpate upenyo kwa kila eneo ambalo linahitajika. Anza kutembea na upenyo. Wekelee mkono juu ya kichwa chako. Tangaza kuanzia leo katika maisha yangu na yatangazia upenyo wa Mungu, upenyo wa kiungu. Ninatangaza hakuna jambo litakalonizuia, hakuna jambo litakalokuwa ngumu kwangu. Kuanzia leo nina Kristo katika maisha yangu. Oh, nawatangazia baraka na nguvu za Bwana kwa jina la Yesu. Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu avukishe viwango vingine. Natangaza kila ukuta ulio mbele yako na kuzuilia kuingia, sasa uanze kuanguka kwa jina la Yesu. Katika familia yako upate upenyo, katika hiyo biashara upate upenyo, katika jambo lolote upate upenyo katika jina la Yesu. Mmebarikiwa kwa jina la Yesu.